Na mfalume na malikia, Kibaraka kaleta tamaa, kadeti naye malikia, na mapenzi yalinoga linoga, lakini hakuishia hapo. Alikitongoza kibinti tena cha mfalume na akapita nacho.
Chiwaso. Chief na Malkia, leo imekuwa kama nehema kukutana na nyie. Maana yake tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana sisi tu na huyu mwenzangu tuje kwenu. Aya. Bwana Chifu, sisi tulikuwa tuna shida. Shida yetu tulikuwa tunahitaji ulinzi. Tazama mazingira haya. Haya mazingira mazuri, eh? Mazingira haya pia yana wanyama wakali, yana wadudu. Mtupe nafasi hizo sisi vijana wenu.
Mfalme wangu, nadhani nimetoka kuongea muda sio mrefu na vijana ni hawa hapa sasa. Unaonaje tukiwapatia kazi?
Malkia wangu, unavyoona watatufaa hawa? Mnaweza kutulinda sisi
Naweza.
na tusizulike kwa jambo lolote? Naomba ukakamavu wako,
Oh, la, la. Baada ya kusalitiana mfalume na malikia,
Inatosha.
naomba ukakamavu wako na wewe. Kwa vijana hawa, malkia wangu, hawatufai kwa walinzi wetu.
yote haya mpaka kujua juu yake nani huyo mfalume aliwafumania wote hawa. Mfalume Mzomvu, Mfalume Mzomvu, Mfalume Mzomvu, Mfalume Mzomvu. Huyu kipofu haoni, ila Mungu kampa miujiza. Ana maono akitabiri, hicho ndicho kitachotokea. Kitatokea. Akisema yeye, kuna wa mabinti watatu alipewa ile kazi na wakafeli. Kumbe si viumbe vya kawaida na wakupaswa kumpenda binadamu. Na mmoja wao alikwama, akampenda huyo kijana, tena wa kijiji jirani ambapo wao wametumwa. Mfalume Mzomvu, Mfalume Mzomvu, Mfalume Mzomvu, Mfalume Mzomvu.
Yoyote atakayeweza kuinda na kuniletea nyama atamuoa binti yangu.
Na kuahidi chifu, nitatekeleza kama ipasavyo.
Chifu, nitafanya kama unavyohitaji na binti nitamuoa mimi.
Malkia. Kibaraka kaleta tamaa, Kadete naye Malkia. Oh, la, la. Baada ya kusalitiana mfalme na malkia, Kibaraka kaleta tamaa, Kadete naye malkia. Na mapenzi yalinoga alinoga, lakini hakuishia hapo. Alikitongoza kibinti tena cha mfalume na akapita nacho. Jamani, Mungu si Athumani, kumbe mfalume alifuatilia yote haya mpaka kujua juu yake nani huyo mfalume aliwafumania wote hawa. Mfalme Mzovu. Oh, la, la. Baada ya kusalitiana mfalume na malkia, Kibaraka kaleta tamaa, Kadete naye malkia. Na mapenzi yalinoga alinoga, lakini hakuishia hapo. Alikitongoza kibinti tena cha mfalume na akapita nacho. Jamani, Mungu si Athumani, kumbe mfalume alifuatilia yote haya mpaka kujua.
Mwanje, mbona umelala hapa chini? Kuna shida gani?
Kuna upepo umeingia hapa kijijini, sio mzuri.
Upepo? Upepo gani huo? Wewe tushakuzoea. Unazidi kututishia amani kwenye kijiji. Upepo gani sasa ulioingia hapa?
Nimekwambia kuna upepo umeingia hapa kijijini, sio mzuri.
Bwana usituchoshe.
Oh, la, la. Baada ya kusalitiana mfalume na malkia, Kibaraka kaleta tamaa, Kadete naye malkia. Na mapenzi yalinoga alinoga, lakini hakuishia hapo.
Nimekuiteni hapa, nadhani mmepambana vya kutosha kuhusu himaya yetu, na sasa ina amani na kumetulia.
Huyu kipofu haoni, ila Mungu kampa miujiza. Ana maono kitabiri, hicho ndicho kitachotokea. Kitatokea akisema yeye.
Hao ndio kina nani? Na wanafuata nini?
Sisi himaya yetu ni ya amani, inahitajika wasaidiwe.
Hapana. Hawa hawapaswi kukaa hapa. Warudi walipotoka.
Karibuni.
Asante. Mama, mimi sitaki hawa watu wawe hapa.
Binti yangu, hauna nafasi tena ya kuongea. Tayari babako ameshafanya maamuzi. Unachotakiwa ni kuingia ndani kuwapa mavazi.
Hapana. Siwezi kutoa nguo yangu hata moja kwa kabidhi watu kama hao.
Huyu kipofu haoni, ila Mungu kampa miujiza. Ana maono kitabiri, hicho ndicho kitachotokea. Kitatokea akisema yeye. Kuna wa mabinti watatu alipewa ile kazi na wakafeli.
Si viumbe vya kawaida na wakupaswa kumpenda binadamu, na mmoja wao alikwama akampenda huyo kijana tena wa kijiji jirani, ambapo wao wametumwa.
Vipi, mbona umesimama?
Nimelisikia tangazo kuwa atakayewinda na kumpelekea nyama chifu ndo atakayempata binti yake. Je, umelisikia hilo tangazo?
Najaribu. Kama tulienda kuomba kazi tukashindwa, unafikiri hili tutafanikiwa?